رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa bahati mbaya sana mawaziri wa wizara hii, waziri na naibu wake, nashindwa kuelewa, sijui kwa nini hawataki kunisikiliza mimi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo la viboko waharibifu katika kisiwa cha Mafia nimeshalisema kwa mawaziri wote wawili zaidi ya mara 5, na humu ndani pia nimeshalizungumza zaidi ya mara 2, lakini majibu ninayoyapata Mheshimiwa Mwenyekiti ni ya kusikitisha sana. Hali katika kisiwa cha Mafia ni mbaya sana, na nilisema kwamba Mafia, na wala sio swala la kusema, ni swala ambalo linafahamika. Mafia ni kisiwa, eneo ni dogo, viboko wamezaliana, wameshafika zaidi ya 40 sasa. Viboko wameshaua mpaka wananchi licha ya kuharibu mazao. Sasa wanakwenda wataalamu, wanapiga picha, wanakwenda wataalamu, wanaangalia, wanakempu siku 2, siku 3, wanarudi. Hali bado iko mbaya sana. Shughuli za maendeleo zimesimama, wananchi hawafanyi shughuli, wanafunzi watoto hawaendi mashuleni. Viboko imekuwa ni hatari kabisa. Mara ya mwisho umekwenda kiasi cha wiki 2 zilizopita, wakaenda wakakaua kaboko kadogodogo hivi, kandama tu cha boko. Sasa hii sio rocket science. Eneo dogo, viboko wengi. Kuna option mbili tu, ama tuwavune ama muwahamishe, muwakamate, muwahamishe, muwapeleke katika maeneo ambayo wanaweza wakarenji vizuri bila matatizo yoyote. Sasa tusisubiri, na nilisema hapa tena kwa uchungu kabisa, jamani, mnahitaji watu wangapi wafe ndio muende mkawaondoe wale viboko pale Mafia? Hali sio nzuri. Mheshimiwa Waziri, leo hii mimi mara yangu ya mwisho kulisema humu ndani hili jambo. Siku akifa mtu mimi nachukua familia wote wale na kuletea wewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ukurasa wa 61 wa kitabu hiki cha Mheshimiwa Waziri nimezungumzia swala la miradi ya kusimamia maliasili na kuendeleza utalii wa kanda ya kusini unaofadhiliwa na Benki ya Dunia. Nilikuwa na maoni, nilikuwa na ushauri kwenye hili. Natambua kwamba sasa hivi wako katika mchakato wa usanifu. Basi kuwe na kipengele cha utalii wa maeneo ya pwani ya fukwe, ambayo katika hili huna namna ukakiacha kisiwa cha Mafia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kisiwa cha Mafia kimejaliwa kuwa na vivutio vingi sana vya utalii, akiwemo samaki anayeitwa potre, papa huyu au whale shark kwa kizungu. Ni samaki ambaye anapatikana maeneo machache sana duniani. Pamoja na sifa za papa kuwa ni mkali, lakini aina hii ya papa ni mpole sana, ana tabia kama za dolphin. Anacheza na watalii, anaogelea nao na wala hana madhara nao. Sasa wanapatikana Mafia peke yake. Lakini nani anayejua kuhusu potre? Nani anayejua kuhusu whale shark? Ningeomba sana Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu, muangalie namna gani mnaweza mkapromoti hivi vivutio vinavyopatikana katika kisiwa cha Mafia, na viko vingi. Kuna sports fishing kule, kuna maeneo mazuri sana ya diving, kuna fukwe nzuri, kuna magofu ya kale, kuna mji unaitwa wa Kisimani Mafia, mji maarufu sana ambao umezama ndani ya bahari, uko chini ya bahari mpaka leo majengo yapo. Lakini sijui Mheshimiwa Waziri na timu yako mnajua kiasi gani kuhusiana na hazina hii inayopatikana katika kisiwa cha Mafia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri mwingine kwa wizara nne kwa pamoja, Wizara ya Habari, Wizara hii ya Utalii, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, pamoja na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Kwenye hii package ambayo najua inafadhiliwa na Benki ya Dunia, kwenye kupromoti utalii katika kisiwa cha Mafia, lazima tuweke miundombinu sawa. Tatizo la Mafia sasa hivi ni accessibility.
Hakuingiliki, usafiri ni mbaya sana, hakuna boti, hakuna gati na hakuna miundombinu ambayo inaweza ikasapoti watalii wakaja kwa wingi. Kwa hiyo mimi ningependa sana Mheshimiwa Waziri uliangalie hili na timu yako, namna gani mnaweza mkaboresha mkatupatia kwa kushirikiana na wizara nyingine, wizara husika ikiwemo Wizara ya Ujenzi, namna gani mnaweza mkaboresha miundombinu ya gati pamoja na meli ili Mafia iweze kuwa na meli ya kisasa. Na juzi tu hapa niliongea na waziri wa ujenzi, ipo meli pale ameitoa Bakhresa, ilikuwa inaitwa Seabus. Ile meli imetolewa bure kwa serikali, wamepewa Wizara ya Ujenzi, wamepewa ile taasisi pale inaitwa DMI ya mabaharia pale Dar es Salaam, hawana kazi nayo. Ni meli kubwa ambayo inabeba takriban abiria 400. Tungeomba sana Mheshimiwa Waziri kwa kushirikiana na waziri mwenzio wa ujenzi, angalieni namna gani mnaweza mkawashawishi DMI wakatupatia ile meli ikafanya kazi baina ya Nyamisati na Kilindoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine katika kuhakikisha kwamba utalii katika kisiwa cha Mafia unatiliwa mkazo, ukurasa wa 9 tu wa kitabu chako hiki Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri amesema vizuri tu kwamba katika kuunga mkono juhudi za kukuza utalii wa ndani, Mheshimiwa Rais amejikita katika kuhakikisha analifufua shirika la ndege la ATCL. Sasa pale Mafia tuna uwanja mzuri na wa kisasa kabisa, umekarabatiwa kwa mfuko wa Millennium Challenge. Runway yetu ni kubwa na ni ya kutosha, abiria wapo. Tulikuwa tunaomba sana muangalie namna gani bombadi ya sasa inaweza ikaja Mafia, hata kama kwa kuiunganisha na maeneo ya Mtwara, kwa maana itoke Dar es Salaam inatua Mafia inakwenda Mtwara, alafu ikirudi inarudi the same route. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja Mafia tulimpa ili ombi, akasema kwa sasa tuna bombandi ya 2, itakapokuja ya 3 tutaangalia uwezekano wa kuifungua ruti ya Mafia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nalileta hili kwako na wewe uangalie namna gani mnaweza mkatusaidia Mafia tuweze kuwa na usafiri wa bombardia, kwa sababu itakapokuja pale itanyanyua sana sekta ya utalii, sambamba na kufanya marekebisho madogo katika terminal building yetu pale ya kiwanja chetu cha Mafia, ambacho kidogo terminal runway iko sawa, lakini terminal building kidogo imekuwa imechoka choka kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ni swala la kodi. Kodi, tozo, ada zimekuwa nyingi sana kwenye tasnia hii ya utalii, nyingi mno. Inafikia wakati mpaka inaanza kuwapa mzigo watalii, na watalii wengine wanasema utalii wa kwenda Tanzania ni very expensive kwa sababu kumekuwa na hizo matipo za nini za makodi kila mahala. Kwa mfano Mafia pale, Mheshimiwa Waziri, pengine kwa kushirikiana na waziri mwenzio wa uvuvi mtashirikiana kuangalia namna gani mnaweza mkapunguza ile kodi ambayo kila mtalii anayeingia Mafia katika maeneo ya hifadhi ya bahari anatakiwa alipe dola 24 bila kujali kwamba gharama za hoteli, chakula au kitu kingine. Kitendo cha yeye kuingia eneo la hifadhi anatakiwa alipe dola 24 kila siku, na hizo unazizidisha mara siku ambazo atakazokaa. Kwa kweli ni pesa nyingi sana, na watalii wengi wanashindwa kuja kwa sababu ya hiyo. Wanaona kwenda Zanzibar ni bora zaidi kwa sababu hakuna hii tozo.
Asante sana.
Ba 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 no no ba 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 ba. Tiri suwari. Tazama kiona. Tazama eh nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.